If you have a relative in Dubai or in the UAE,
Kama una ndugu Dubai ama Uarabuni.
I want you to stand. Who is this?
Ni nani huyu?
Ninamwita binamu, ni mtoto wa mjomba yangu wa kike.
Wa kiume.
Yes.
I am seeing something that is not good
Ninaona kitu ambacho si kizuri, kwa sababu niliona ameolewa.
because I saw. Is she married?
No, they are about to get married, but not.
They're about to get married.
Yes.
I saw something that is not good
Nimeona kitu ambacho si kizuri,
because what I saw, I saw a spirit
kwa sababu nilichokiona, nimeona roho
that I really don't like.
ambayo sipendi.
I saw something.
Nimeona kitu.
Speak.
When are they getting married?
May this year.
Wanafunga ndoa lini?
May.
Yes.
Sir, if we don't pray,
Kama hatutaomba
Yes.
it will not happen.
haitatokea.
If you have a picture of her, do you have a picture?
Kama unayo picha yake, je, una picha?
I can try to look on my phone.
You'll try to look.
Yes.
All right, but let me pray.
Ngoja niombe.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
And everyone who is about to get married,
Na kila mmoja ambaye anaelekea kufunga ndoa
or you have a plan.
ama unao mpango, amen, inua mikono yako juu.
Hallelujah. Lift up your hand. Take down your hand.
Shusha mkono wako.
Let me deal with this first.
Ngoja nishughulike na hii kwanza.
In the mighty name of Jesus,
Katika jina la Yesu,
Receive it.
I paralyze that spirit of a man
ninanyamazisha hiyo roho ya mwanaume katika ndoto zake.
in her dreams. Every fear that comes with that spirit, I silence it.
Kila hofu ambayo inakuja na roho hiyo ninainyamazisha, sio kesho, kutokea wakati huu, na ye atajua.
Not tomorrow, from this moment. And she will know it. Every suicidal spirit following this relationship, I paralyze it.
Kila roho ya kujinyonga ikifuatilia mahusiano haya ninainyamazisha.
I put a hedge of fire
Ninaweka wigo wa moto kuzunguka watu hawa katika jina la Yesu,
around these people in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
I receive.
katika jina la Yesu.
No one will die.
Hakuna atakayekufa,
I receive.
No one will reject the marriage.
I receive.
hakuna atakayekataa ndoa,
They will live a happy life.
I receive.
wataishi maisha ya furaha
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
I receive.
Sit down, sir. Karibu brother, tuambie majina yako na kwa kifupi sana, kwa haraka, nini Mungu amefanya maishani mwako?
Shalom Church. Majina yangu naitwa Samuel David Richard.
Karibu.
Wiki tatu zilizopita nilipata prophecy
I was prophesied here
kutoka kwa mtu wa Mungu, maana baba siku hiyo hakufika,
from the men of God because our dad was not in that day.
alikuwa ni Minister Hosea.
Yes.
Amen. Na minister aliniita akasema kuna mtu ambaye ana ndugu yuko Dubai.
And he said there is somebody who has a relative in Dubai
Na huyo mtu ana kesi ya kutaka kuacha kukataa harusi.
and she has a case of rejecting marriage.
Na nilisimama nikasema ni naye binamu
And I stood and I say, I have my cousin, my niece.
ni wa kike ambaye yuko Dubai,
She's a lady in Dubai.
na nilipokea deliverance kwa niaba yake hapa.
So I received the deliverance on her behalf.
Na baada ya hapo sikumtafuta,
After that, I did not call her.
lakini kuna ndugu yangu ambaye aliiona hiyo prophecy akashare na yeye,
But there was my relative who saw the prophecy and the relative shared to this sister.
na nikakuta tu message amenitumia.
I just found the message,
Nitaisoma ni fupi.
sir.
Anasema, "Hi bro, how are you doing? Unabii uliopewa ni wa kweli kabisa, but nashukuru Mungu ametuepusha na hiyo roho."
So she's delivered.
She is delivered. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa
It was on Friday
nilipopokea prophecy,
when I received the prophecy.
lakini yeye aliconfirm kwamba Jumapili yake
So she confirmed on Sunday.
wote wawili walisikia kama hali ya kuachiliwa.
So both of them felt as if they were delivered.
Yes. Namshukuru Mungu, nashukuru neema chini iliyoko chini ya baba yangu kwa sababu imeenda viwango vya ndani zaidi hata nisipopategemea mimi.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki brother. God bless you. Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi.